Ebana bifu la mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo pamoja na Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale limezidi kuwaka moto this time around. Limewaka vipi? Tunajua this time around kuna vita ya mask ambayo imeendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond, lakini hivyo hivyo mtu mzima Mose iyobo pamoja na mtu mzima Baba Levo ambaye watu wengi wanadai kwamba ni chawa wa Diamond Platnumz, this time around wameweza kuingilia kati bifu hilo. Sasa kabla hatujaweza kwenda mbali, nataka kwanza tu balance story, tusije tukabezi upande mmoja. Tunakumbuka Harmonize ndo mtu wa kwanza kuweza kuvaa maski kwenye video ya Sanda Kalawe, lakini hivyo hivyo mtu mzima Diamond Platnumz aliona sio kesi wala sio dawa. Ilikuwa ni siku ya tarehe 13 Agosti 2021 kwenye birthday party ya mtu mzima Romy Jons akaamua kuvaa maski na yeye. Tunafahamu Romy Jons amezaliwa tarehe 13 Agosti mwaka 1985. Kwa hiyo birthday party hiyo ilifanyika maeneo ya Element. Sasa baada ya Diamond kuwa amevaa maski hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen, na siku ya jana ameweza kuposti picha ambazo zinamuonesha yeye akiwa katika vazi hilo la maski. Baada ya kuwa ameposti hajasindikiza na caption yoyote, lakini watu wengi waliweza kudondoka na comment kwenye comment section. Sasa kikubwa najua sio hicho, kikubwa ni kile ambacho amekifanya mtu mzima Mose iyobo. Baada ya Diamond kuwa ameposti hivyo, watu wengi walianza kumwambia kwamba ameiga kwa mtu mzima Harmonize, lakini mtu mzima Mose iyobo ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga akaona sio case kuweza kuwajulisha Watanzania kwamba huenda record label ya WCB Wasafi ndio watu wa kwanza kuvaa maski. Sasa muda mchache baada ya Diamond kuwa ameposti picha hizo na watu wakamwambia anaiga, muda mchache baadaye mtu mzima Mose iyobo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akaposti picha ambayo inamuonyesha yeye amevaa maski na akauliza akasema, nina vocha yako 10,000, ukiweza kuniambia hii ilikuwa ni video ya nyimbo gani na ilitoka mwaka gani? Yaani watu wamwambie kwamba hiyo picha ambayo amevaa mask ilikuwa kwenye wimbo gani na imetoka mwaka gani. Sasa baada ya kufanya hivyo, watu wengi walipita kwenye comment section. Mtu mmoja amesema nyie WCB ndo waanzilisho hivi vitu, lakini huyu mwingine kasema noma Mose umemjibu mtu fodo. Huyu mwingine kasema kanyaga, huyu kasema kanyaga 2019, huyu kasema kanyaga hiyo, huyu kasema kanyaga 2021, lakini Lobby TZ kasema kanyaga, lakini Florida Francis kasema baby wa Ruby, kaeka emoji za fire, huyu kaeka emoji za love. Freddy Caesar kaandika kanyaga. Debola Cute kasema mnamuiga Konde. Tembo 1 TZ kaeka emoji za fire. Hizo ndo comment ambazo zimebatika kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Mose iyobo, wengi wakipenda kumuita Superman, wengi wakipenda kumuita Black Giant, wengine wakipenda kumpa majina mengi kibao all the way from WCB Wasafi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Baba Levo ambaye this time around anaaminika kama chawa mkubwa wa Diamond Platnumz, na yeye aliona sio kesi wala sio dawa, akapita kwenye ukurasa wake wa Instagram muda mchache baadaye na akaposti picha ya Diamond Platnumz ambaye amevaa maski na akaisindikiza na caption ambayo isomeka hivi: hii ni maski sio soksi. Afa akawa ameweka emoji za kucheka. Akasema mtu anayevaa soksi kichwani ujue anaelekea kuwa chizi. Leo atavaa soksi, kesho boxer, baadaye atavaa chupi kichwani, na wao atakuwa amekamilisha uchizi wake 100%. Afa akawa ameweka emoji za kucheka. Akasema sifa tatu za Diamond: akili, kipaji, hela nyingi. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika mtu mzima Baba Levo, wengi wakimwamini kama special chawa wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameona sio kesi wala sio dawa, wakadondoka kwenye comment section. Nitakusogeza na baadhi ya comment alafu tutaendelea kupiga story moja. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Getruda Mshai kasema huyu amejisahau kama naye ni msanii, sasa amekuwa chawa wa kushobokea wanaume wenzake. Sisi kama wanawake mnatuaibisha, ndio maana nchi inaongozwa na mwanamke, because wanaume wameacha kujiamini, kufanya kazi kwa bidii, but wameamua kuwa chini ya wanaume wenzao ili wapate unga. Kusema kweli, wanaume waliobaki shujaa ni Diamond na Harmonize wanaojipambania maisha yao. Shame on you wanaume mnaokuwa chawa. Huyu mwingine akasema jinsi ya ni tangazo sitaweza kulisoma. Na huyu kaweka tangazo pia. Huyu wengi ni matangazo kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo. Lakini official Davian TZ ikasema chawa, akaweka emoji za kucheka, kasema waambie baba. Huyu mwingine.
Kasema haya ni matangazo, hii comment haitaweza kuruka hewani. Hizo ndo comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo all the way from kampuni ya Machawa hapa TZ, kama tulivyoweza kuelezana kwamba this time around kuna vijana wengi ambao wamejiundia ajira mpya ya kuwa machawa, akiwemo mtu mzima Baba Levo, akiwemo Mwijaku Chibaba, akiwemo Dr. Kumbuka, akiwepo mtu mzima Juma Lokole, akiwepo mtu mzima Aristote. Ni vijana ambao wanapata ugali wao kutokana na kuwa chawa wa watu fulani, na wamekuwa wakilipwa pesa mingi kutokana na kufanya kazi hiyo. Hasa muda mchache baadaye pia mtu mzima Harmonize akaona hii ni tatizo, akaona aweza kawaacha hawa vijana waweze kuletaleta shida. Sasa alichokifanya akaposti picha ambayo inamuonyesha amevaa mask nyekundu na alikuwa akishuti video ni siku za nyuma. Baada ya kuwa ameandika hivyo, akasema say my name. Watu wengi wamefunguka. Mtu mzima Ibra TZ akasema teacher, kweli au mwaka huu unakuta nyuji? Huyu mtu necessary kasema jeshi. Huyu mwingine kasema punguza huo mwili na hilo tumbo. Huyu kasema nchumal. Huyu kasema hii ligi ya maski imeanza utani utani, naona inazidi kunoga. Huyu mwingine kasema teacher Konde kaka moja za love. Huyu mwingine kasema da na wewe tena. Huyu mwingine kasema teacher. Huyu mwingine kasema Kadenge una jipya wewe, jifunze kwa kaka zako Kiba na Mondi, wewe unakurupuka sana. Hizo ndo comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kijana fulani hivi ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 na akaanza kusainiwa chini ya record label WCB Wasafi ya Mnyama Mkaa Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga toka mwaka 2015, lakini akajiondoa katika record label hiyo mwaka 2019 pale ambapo aliona ni vyema kabisa yeye kuweza kuhamia kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide. Najua una maoni mengi ambayo inabidi unidropshie kupitia kwenye comment section. Sasa usione case, usione kama ni dao kuweza kunidropshia maoni hayo. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sisi tumekuwa tukiunlock infotainment zote kali from Monday to Sunday, from January to December, day night. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock ma infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Shout kwa wanetu kutokea Kenya, Rwanda mpaka Burundi, 254 Kenya, tumekuwa tukiona sana comments zenu. Shout kwa wanetu wote ambao wamekuwa mkitusupport mkishare kazi zetu. Let's keep on pushing, lakini kikubwa ambacho mimi ukifahamu ni kwamba kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa yana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tutashijenga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuwa ukizipata ukiwa hapo wewe na smartphone yako na kompyuta yako na kifaa chako chochote ambacho kina access internet utakuwa unaweza kuzipata. Sasa utafanyeje? Share kazi zetu, like, tuwekee comment, tutakujibu muda huo huo. Boom shakalaka.